Aya, Sheikh Ali mwanetu, mtoto wetu, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika jambo lako hili kubwa. Leo ni siku yako na tuna haki ya kukaa nawe hapa hata kutwa, lau si hizo dhurufu zilizokuwa mbele yetu. Kikubwa tunakuombea Mwenyezi Mungu. Langu mimi moja, kwa vile jina lako ni Ali, nikukumbushe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye alikuwa na mkwe anaitwa Ali bin Abi Talib. Na nukuu maneno aliyoyasema wakati akimwozesha binti yake kipenzi Nana Fatima radhiallahu anha. Alimwambia, ya Aliyu hiya laka ala an tuhsina ishrataha. Ali, huyu Fatima ni wako, lakini kwa lengo la kwenda kulifanya wema tangamano lake, yani ukaishi naye kwa wema. Haya ni maneno wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallama akimwambia Ali, kama jina lako, walil asma'i athar. Wanachuoni hao wanasema majina huwa yakawa na athari kubwa. Nawe Mwenyezi Mungu akufanya Ali, na wala usiwe simba wala yule chui aliyotajwa hapo. Kuyafunua maneno haya, hiyo kupata ishra njema ni kwenda kumsoma mkeo katika tabia zake. Leo nafasi ya wanaume wengi au waume wengi kujipa kuwasoma wake zao katika tabia zao hatuna. Tunataka tu aje mtu awe kama wewe, na Mungu akuumba watu wawili. Walidi, mimi ni Walidi tu. Hata akija mtu mwingine tutafanana jina na sura, lakini upande wa tabia nitabaki nazo. Mmoja katika washairi alisema, ulufu tibain fi ulufi hayakila, kuna maelfu ya tabia katika maelfu ya miili. Inamaanisha kila ukimuona mtu anatokea hivi, kwa mwili ni mmoja, lakini kwa tabia inawezekana wale ni milioni 1 wanakujia. Na ukitaka kulijua hilo mwanangu, jitizame wewe mwenyewe tu. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Ukiwa hapa leo kiharusi harusi, umeona hapo ulivyokaa, sivyo ulivyokaa juzi. Yaani hiyo picha ya leo hiyo, na adabu zako na mikogo yako leo hiyo. Ukiwa nyumbani sio hivyo. Mwingine hata wazee hao ukiwakuta nyumbani nafikiri na bakora zao wanakaa hivi, wana maneno. Yaani kila mwanadamu ni zaidi ya kinyonga. Zaidi ya kinyonga. Kinyonga yeye hubadilika kwa mujibu wa rangi tulizomzunguka, lakini mwanadamu hubadilika kutokana na mazingira na hali na akiwa msikitini mwingine, akiwa mpirani mwingine, akiwa barabarani mwingine, akiwa darasani mwingine, akishika microphone nyingine, ili mradi hivyo. Juzi nimekutana na mtu mmoja Morogoro, nikamwambia bwana, kabla sijakuita jina lako lile ninalojua Dar es Salaam, hebu niambie huku unaitwa nani, sije nikaharibu mambo. Saa nyingine wewe huku unaitwa Kipengule, kule ndio tulivyo. Ulufu tibain fi ulufi haya. Nenda kamsome mkeo upande wa tabia zake. Na wanachuoni hawa katika vitabu vyao vya kitabia wanasema mwanadamu humaliza tabia zake zote ikiwa unaishi naye baada ya miaka 8 mpaka 20 kwa mwanamke. Sheikh Yusuf ananiongezea, kumbe mwanamume ndio 8, mwanamke mpaka miaka 20 bado kila siku anakupa moja tu, kesho anakupa nyingine, kesho kutwa anakupa nyingine. Umenifahamu mwanangu?
Na moja katika tabia ya general ya wanawake wote, kila mmoja na zake, lakini wanawake wote wote wana tabia ya uharaka. Yaani ndani ya sekunde moja yeye Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa kufanya mambo yote. Wakati huo huo anakuimba, wakati huo anafua, wakati huo anapika, wakati huo anakutukana, wakati huo anaosha mtoto, wakati huo huo. Wanawake wote. Kwa hiyo siku akiamka na tabia yake hii, atakwambia atakuomba hela ya dera. Kabla hujampa atakuomba hela ya chumvi. Kabla hujampa atakwambia vipi watoto shule. Usije ukapea utaniua. Fanya unachokiweza. Unanielewa mwanangu? Na kumalizia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi amepokea Imam Ahmad, na anasema Kiswahili nisichelewe. Anasema mkisikia jabali limehama kutoka kule Kilimanjaro likaja hapa Dar es Salaam, kubali. Lakini ukisikia mwanadamu amehama kutokana na tabia zake, usikubali. Kwa nini? Kwa sababu yeye anapelekwa na jibila aliyoumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nenda kasome jibila za mwenza wako, taratibu utamjua. Kwa sababu hapa katikati hapa mlikuwa mkipeana tabia feki, feki za uongo zile. Sasa zinakuja zenyewe. Mimi napenda kujitolea mfano. Juzi juzi hivi hata Sheikh Ali pakanipa yake. Kwa sababu sisi ndio onekana katika hivi vyombo, kaniambia Sheikh Walidi, bwana ungekuwa hujamaliza mimi ningeingia. Nikamwambia kwa tabia gani? Ah, Sheikh, nikamwambia umefeli. Ushehe nikiwa mbele za watu, nikiwa nyumbani mimi Walidi. Nimeeleweka vizuri? Sasa na wewe hizi zote mkipeana peana hapa feki. Sasa unaenda kumjua huyo mwenza wako. Nenda kasubiri. Cha kukusaidia ni hiki cha mwisho. Kamkabidhi Mungu nyumba yako. Basi ndio mwisho wa matatizo. Vipi Mungu anakabidhiwa nyumba? Nyumba itawale ibada zaidi kuliko kitu kingine. Paswaliwe swala tano. Hakikisha paswaliwe. Hii itakusaidia kuikamata nyumba, lakini hii itasaidia pia kufanya wepesi wa mambo. Riziki zitapatikana. Nyumba isiyoswaliwa ina ukorofi, nyumba isiyoswaliwa haina riziki, ina makapikapi tu. Umefahamu Ali? Hayo maneno makubwa hayo. Asante Sheikh. Namfunda mwanangu. Umeelewa vizuri? Nyumba iswaliwe. Na cha mwisho kabisa kabisa kwa umuhimu, leo dunia yote inatuambia kwamba nyumba au ndoa inashikwa na mume na mke. Sio kweli. Tunatakiwa tuamini hivyo kupitia hayo masomo yanayosomeshwa huko. Eti mume ana sehemu kuzuia nyumba na mke ana sehemu kushika ile ndoa. Si kweli. Tunasema kwa kinywa kipana kabisa, ndoa inashikwa na mume tu, na ndio iliyokuja katika Qur'ani, amsika alaika zaujaka. Na hata ulivyoozeshwa yule shekhe alisema hivyo, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Mashekhe wengi wanafasiri imsaki kushikamana, au hapana, sio kushikamana, sio Kiswahili. Kuholdi sio kushikamana, kuzuia kitu chenye silka ya kuweza kuondoka. Nenda kamzuie mkeo. Unajua tofauti ya kumzuia? Ni kama vile mtu anavyomkamata mbuzi au sungura au kuku au samaki akiwa hai, mshiko ule, nenda kaushike ule. Sawa? Akili yako iko pale, nguvu zako na busara na hikma ziko pale, la sivyo anapuruchuka. Kwa hiyo katafute kila njia ya aina ya kumzuia, isiwe ya haramu tu. Katika Qur'ani wewe umesoma, babako akakusomesha. Ilifika wakati kuna sura inaitwa Suratu Tahrim, lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka, inafahamika ile. Pale Mtume alikuwa anatafuta njia za kuwazuia wakeze, ndio ikatokea ile Mungu ambaye mipango ya kuzuia ipo, lakini sio kwa kuharamisha alivyokuhalalishia Mwenyezi Mungu. Katafute kila aina ya njia, kumpa hela, vihela hela viwepo, maneno mazuri, kumvumilia yale mambo ya usiku, yote yale yanazuia nyumba yale. Umeelewa baba? Ndio wakati wenyewe hatukupata kuongea huko wapi sijui. Yaani ukiona hichi kinamzuia mke wangu mzuie, kwa sababu most general ya wanawake kabla ya kuolewa anataka kuolewa, akishaolewa tu anataka kuachika. Umenielewa mzee? Yaani wewe ukigombana naye akiorofisha silaha yake niache.
Wewe unadhani mimi nimekuja na mafuriko mimi? Sasa ukiona kuja kwa mafuriko umemuoa umemtoa kule Lushoto unamwacha. A, wewe nenda kachekecheke. Mwenzio mimi na ujanja mwingi na sauti nzuri. Huwa naimba imba tu kidogo. Naimba na wanawake wanapenda kuimbiwa. Hebu imba kidogo. Usiimbe kwa sauti za kizungu, imba kwa sauti hizi za kwetu au za Kiarabu. Mwenyezi Mungu atakujalia kila la kheri. Wama alaina ila albalaghu mubin.